Uwanja wa Halmashauri ya Bariadi, uwanja ambao utatumika kesho kwa ajili ya michezo miwili, mshindi wa tatu na fainali ya ligi ya mabingwa ambayo itachezwa hapa. Mshindi wa tatu itakuwa ni kati ya timu ya Isanga toka Mbeya na Mbuni FC toka Arusha, lakini pia fainali itachezwa kati ya DTB FC toka Dar es Salaam na Pan Africa toka Dar es Salaam. Niko hapa na mchambuzi wa masuala ya soka, lakini pia ni mwandishi, lakini pia ni mtaalamu wa eneo hilo. Tukijaribu kuangalia mchezo hususan wa fainali kati ya DTB na Pan Africa. John, unautazamaje mchezo huu?
Mchezo wa DTB na Pan Africa, kwanza kabisa mimi niwape hongera, nianze kwanza kwa kuwapa hongera. Ingawa ni timu ambazo zinatoka sehemu moja, lakini ni moja kati ya game ambayo itakuwa game nzuri. Yaani ile tafsiri halisi ya fainali itakuwepo siku hiyo. Na sio tu kwa mchezo huu wa fainali, hata huu mchezo wa mshindi wa tatu nao utakuwa ni mchezo mzuri. Lakini tukizungumzia DTB pamoja na Pan Africa, ukiangalia kwanza wao wenyewe ni watu ambao wanatoka eneo moja, umeona? Na kama ulivyosema mwalimu wa DTB yeye mwenyewe anatumia mfumo wa 4-3-3, kwamba anawatumia wale wachezaji wake wa mbele watatu kwa ajili ya kutafuta magoli. Lakini ukiangalia Pan Africa ni wanacheza total football. Kwa hiyo mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri na mchezo wa kuvutia zaidi, kwa sababu vinakutana vichwa viwili ambavyo kila mtu ana mbinu yake tofauti. Kwa kila mtu atakuwa anabadilika kutokana na mchezo jinsi ulivyo. Kwa hiyo tusitegemee tu kuona total football kutoka kwa Pan Africa na 4-3-3 kutoka kwa DTB, lakini tutegemee mabadiliko kutokana na hali yenyewe ya mchezo na maandalizi, kwa sababu mpira wa miguu unaweza kubadilika muda wote. Anaweza kuambia anatumia 4-4-2, lakini mwisho wa siku ndani ndani mule mule anaweza kubadilika kutokana na wapinzani wake wamekujaje. Mchezo wa kesho wa DTB pamoja na Pan Africa ni moja kati ya mchezo mzuri sana, ni moja kati ya fainali ambayo nasema inaenda kujenga historia.
Ukitazama hizi timu ambazo mimi nimeshuhudia hapa, hususan DTB wanatumia zaidi kulinda, hususan wakipata matokeo. Lakini pia Pan Africa unaona hata wanapopata matokeo basi wanakuja na shambulia zaidi kwenye eneo la adui wake. Je, unadhani kesho ni nani ambao unaweza ukampa nafasi kwamba huyu kweli anaweza akamsumbua mwenzie na kupata matokeo?
Kesho hamna mtu, yani siwezi kusema kwamba timu hii itamsumbua mwenzake na kupata matokeo moja kwa moja, kwa sababu ni fainali na wanajua kwamba ile ni fainali. Na tukumbuke tu kwamba hizi timu zote tayari zishapata nafasi ya kusonga hatua ya ligi daraja la pili. Kwa hiyo sasa mawazo kwamba tunasonga ligi daraja la pili hayapo. Yapo sasa kwenye heshima, tunataka kikombe. Na siku hiyo itakuwa kama unavyoona maandalizi ya TFF ni makubwa. So wachezaji wenyewe watavokuja watacheza mpira wa kutaka matokeo. Kwa mimi niseme tu kwamba kesho magoli yatakuwa mengi na yatakuwa ya mapema zaidi. Ni yoyote anaweza kushinda, kwa sababu nasema kwa sababu wote wanatoka sehemu moja, wanatoka Dar es Salaam, kuna ule utani wa kutambiana. Umeelewa kwamba yani sawa sawa Simba na Yanga sasa ipo Simiyu, kwa sababu wote wanatoka sehemu moja na kila mtu ujue, wote mkiwa mnarudi njia moja, kila mtu anataka njiani awe mfalme. Sasa nani atakuwa mfalme? Kwa yoyote yule DTB ama Pan Africa, yoyote yule anaweza akashinda kesho, kwa sababu wote wanacheza soka safi, wote wanacheza soka zuri. Umesema kwamba DTB wao wanajilinda, endapo akipata goli wanajilinda, lakini kusema kweli ni kweli wapo vizuri kwenye mabeki, lakini ukizungumzia DTB kipa wao kidogo ana mapungufu. Endapo kama kocha atafanyia marekebisho yanaweza kumsaidia kwa upande wa kipa. Lakini tukizungumzia Pan Africa kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba ni wachezaji kwanza, wapo wachezaji wadogo wadogo wengi, hasa ukiangalia wale wachezaji wao wa mbele wale watatu, kuna namba 10, namba 16 yule na mwingine ambaye anakaa huku pembeni. Ukiangalia hata beki wao mmoja anamuita nani? Anamuita Pacha. Ni kijana mdogo lakini anacheza soka ambalo ukiangalia unaona kabisa kweli hawa Pan Africa wamejipanga. Kwa hiyo kesho kutakuwa na mziki, na sio mziki tu, mziki mkubwa. Na nikukumbushe tu DTB wanamkosa mchezaji wao muhimu sana ambaye alikuwa anacheza left huku winga, ambaye amepigwa kadi nyekundu katika mchezo wa nusu finali. Kusema kweli lile ni pigo. Yaani watajaribu kuificha lakini lile ni pigo, kwa sababu ukiangalia hata ile game yao ya nusu finali yule ndo alisaidia wakapata matokeo, alisaidia kushinda goli. Kwa hiyo kesho kusema kweli itakuwa ni game nzuri, game gumu, game ambayo kutakuwa na ujanja ujanja mwingi sana, na mwisho wa siku matokeo yatakuwepo uwanjani. Mimi siamini kama watafika penalty.
Lakini ukitazama hawa watu, mmoja anatoka Ilala, mwingine anatoka Kinondoni. Lakini mechi yao ya mwisho ambayo wamecheza Dar es Salaam walitoka through ya
Yeah, walitoka slow.
Ya bila kufungana.
bila kufungana. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa kiungo kwa Pan Africa wana viungo vizuri kuliko DTB, lakini wale unaona wanacheza total football.
Niko DTB ya. Ya.
Je, unadhani kwa kutumia viungo wao vizuri ambao vinawalisha zaidi yule namba 9, angawa jina kidogo limenitoka, msumbufu ana vinywele fulani hivi na nini na nini, huwezi kuona kama DTB kesho anaweza akapata shida sana na watu hao wawili?
Ya. Nikwambie kitu kimoja kwamba kitu ambacho naona DTB wataenda yani watakuwa nacho favor zaidi ni maumbile ya wachezaji wao. DTB wana wachezaji ambao wana miili mikubwa wenzenu warefu. Kwa hiyo endapo Pan Africa wakitaka kuageza mchezo wa DTB, hasa zile yani DTB watakuwa wakali sana kwenye mipira ya faulo, kona zitazokuwa za karibu, watakuwa wanazitumia vizuri vilivyo. Natumaini hata mwalimu wao atakuwa amewaambia kwamba zile ndo zitakuwa chances zao, kwa sababu kama ulivyosema nani, Pan Africa wanacheza mchezo wa total football and then wale ni watu wajanja wajanja, wanakimbia, wanapumzi, wana kasi, wanaweza kuchomoka chomoka kama ni vijana wengi, wana damu changa.
Vijana wengi
Lakini ukiangalia huku DTB nao ndio wana kasi, wanacheza mpira, lakini wale wana mpira ule kama kupoza fulani, and then wakitaka kupiga zile counter attack, sasa pale ndo watapowafungia Pan Africa kama watatumia mbinu hizo, unaona, na kama watatumia maumbo yao, kwa sababu kama kutakuwa kipatikana faulo ama kipatikana kona, wakiitumia vilivyo watapata matokeo. Hata ukiangalia game yao jana DTB ni wamepata magoli mengi kupitia kona, unaona. Kwa hiyo ni watu ambao kesho mimi natumaini sana watacheza counter attack nyingi, lakini wakitaka kuageza mfumo wa Pan Africa watapotea. Mpira wa chini na kabisa watapotea.
kwa unakuta wengine wanapiga mpira chini, wengine wanapiga makao.
Wengine wanapiga juu makaunta kutokana na wachezaji wa Pan Africa kidogo mambo wao ni madogo madogo.
Basi sawa, tuko katika uwanja huu wa halmashauri na unaweza ukaona kuna maandalizi ambayo yanaendelea kwa ajili ya mchezo wa kesho ambao utakuwa DTB na Pan Africa, utachezwa saa 9 na niko na mchambuzi wangu John hapa, tunajaribu kuona mawili matatu, tukijaribu kuangalia hivi club zote mbili zinatumia mfumo gani na tukiona ni nani ambao tunaona kabisa huyu ni bora kuliko mwenzie. Kwa mujibu wa John anasema timu zote ziko bora zaidi. Nini unawaambia makocha sasa, tukianza na kocha wa DTB kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza niwaambie tu kocha wa DTB yeye mwenyewe ni kwanza ni kocha mzuri by the way. Ukiangalia hata wachezaji aliokuwa nao, kukaa nao kama kocha tu angekuwa mbabaishaji asingeweza, kwa sababu wana wachezaji wengi, wengine wamepitia ligi kuu. Kwa hiyo ni naamini kwamba ameweza kuwa control wale wachezaji and then atawaambia tu kwamba nendeni mkacheze soka, kwa sababu hata kama tukipoteza bado nafasi sisi yani kwamba hapa tunaenda kupata tu ile heshima ya DTB and then tumeondoka tumekuja huku, lakini kile ambacho zaidi zaidi hata yeye mwenyewe alisema katika mahojiano ya mwanzo kwamba kile walichokuwa wanakitafuta washakipata, kusonga daraja la pili na washaenda. Sasa hivi wanachoenda kucheza ni soka. Kwa hiyo mimi sitarajii kwamba mchezo wa kesho utakuwa na kukamiana sana, kuumizana, sijui ile wanasema kibuyu kibuyu, weka mguu weka mguu. Sitarajii, lakini nategemea kesho kuona soka safi. Kwa hiyo mimi naona tu kocha DTB cha kumwambia ni kwamba awaambie tu wachezaji wake kwamba and then tukacheze soka, tukaoneshe sasa kwamba sisi ni DTB, tumetoka Dar es Salaam, tunacheza soka, likaonekane lile soka na ile 4-3-3 ionekane kwamba kweli hii ni 4-3-3 inacheza, sio mpira wa kubutua butua tu. Natumaini utacheza soka safi.
Sawa sawa. Kwa upande wa Pan Africa unamwambia nini kocha wake?
Pan Africa mimi cha kumwambia ni kwamba kwanza na yeye pia ni kocha mzuri. Ukiangalia ni kocha ambaye amewaamini vijana wadogo, anawapa nafasi, wanacheza na wanampa matokeo, wameshamsaidia kupanda daraja la pili, wote wamesaidiana, wamepanda daraja la pili. Kwa hata wao kesho wanaenda wanakuja kujiuza. Yaani wanakuja kujiuza kwamba ukiangalia TFF michuano hii ipo sasa hivi, kila mtu anaona, kila sehemu anaona, kila watu wanafuatilia. Kesho tunatarajia inawezekana ya Mungu mengi, kunaweza kukawa na wadau wengi, wengi sana. Kwa mimi na yeye mwenyewe nahisi atawaambia tu wachezaji wake kwamba nendeni sasa mkajiuze, nendeni mkacheze soka. Umeelewa? Kwamba wakacheze soka, sio kwamba kutaka wewe kukamiana sana mpaka si kuchaniana, wakacheze soka. Yaani sasa ile performance ya mchezaji mmoja mmoja ionekane kwamba mpira uchezeke, uonekane kwamba ile imepigwa pale, kapokea huyu, kachomoka huyu, yani kwamba mpira uonekane, kwa sababu hawana cha kupoteza, washapata nafasi, washasonga mbele. Sasa hivi ni ile tu favor, ujue katika mashindano yote lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo tunatafuta tu ule mshindi. Sasa mshindi anapatikanaje? Kwamba tushashinda taji moja, lakini ile lingine niseme tu kama heshima na kujiweka tu katika nafasi na kujijengea historia, kutegemea kwamba haya ni mashindano Ambayo ya kwanza yanakuwa kwa aina yake ya tofauti. Kwa hiyo ni kujengea kwamba msimu fulani ambao mashindano hayo yaliboreshwa zaidi, mshindi alikuwa ni huyu, lakini mwisho wa siku wote ni washindi tayari washapata nafasi.
Okay, katika maboresho ya ligi hii, zamani ilikuwa ikichezwa katika vituo na baada ya vituo basi wale mabingwa wanakuwa wanapanda moja kwa moja kwenda katika ligi daraja la pili. Lakini sasa TFF wameona ni heshima sasa kuweza kukutana na kumpata bingwa mmoja. Ingawa washindi wa kwanza, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wataenda moja kwa moja ligi daraja la pili. Na hapa tunazungumzia mchezo wa kesho ambao DTB toka Dar es Salaam na Pan Africa toka Dar es Salaam wameingia hatua ya fainali, lakini wote wawili tayari wameshashinda kwenda ligi daraja la pili. Na hapa najaribu kuangalia na mtaalamu wangu John hapa, tunajaribu kuangalia mifumo yote ya vile timu ambao makocha wanatumia, na tumeona zaidi Pan Africa wanatumia Total Football, lakini DTB wanatumia 4-3-3.
Ya makocha. Ya 4-3-3
Lakini pia ukiwaangalia Pan Africa wanacheza mpira wa chini zaidi kuliko DTB wanapiga mpira ya juu zaidi.
wa chini, mpira ya juu.
Na Pan Africa ukiangalia ni kama vijana vijana wengi zaidi,
Ya vijana wengi ni umri tu kuanzia kwenye 20 20 kushuka chini ndo wengi.
lakini DTB naona kama ni watu fulani hivi.
Ni watu fulani ambao wana uzoefu. Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji
Sasa kwa uzoefu ule utu uzima, huoni kama DTB kesho ataibuka kwa
ujue mpira sio kama mpira, unaambiwa mpira sio kama mziki. Useme tu kwamba mtu kwa kuwa huyu ni height nyingi, kwa akifika tumpe, mpira upo hivyo. Kwa hiyo mpira ni kitu uwanjani dakika 90 zile. Kwa hiyo yoyote anaweza kuwa mshindi. Ndio tunasema kwamba DTB wana watu ambao kidogo wana status nzuri, wana status kubwa, lakini katika mpira ni mtu anacheza mwenyewe. Unaweza kuwa na status kubwa ndio ikakuua zaidi, kwa sababu ukajitegemea kwamba mimi kwa kuwa na status kubwa, kwa hiyo hamna mpira huyo, mpira una macho au uangalii, ile ni kitu tu kimewekwa pale, ni wewe ndio unaweza kukicontrol. Kwa hiyo mimi na hakika kesho sidhani hata kama DTB wana akili hiyo kwamba kichwani kwamba sisi tuna status kubwa, kwamba sisi wakubwa sio ni wanajua tunaenda kucheza game, tumeingia na mtu fainali, huyu aliyoingia fainali alistahili kuingia fainali na sisi tulistahili kuingia fainali. Kwa hiyo lolote chochote kinaweza kutokea. Kesho tutaenda kucheza mpira.
Tukiambia wana Simiyu na Watanzania ambao mnatufuatilia, kesho kutakuwa na mechi nzuri sana kama ambavyo tumeona vikosi vyenyewe. Ukiangalia backline ya DTB ya Pan Africa iko salama zaidi, viungo wako vizuri, washambuliaji wote wako vizuri, kwa hiyo kutakuwa na entertainment football kesho.
Yeah.
Karibu sana katika uwanja wetu huu wa halmashauri ya Bariadi hapa Bariadi Simiyu, ili ushuhudie zaidi fainali hii ambayo itachezwa kesho Jumapili tarehe 19 mnamo saa 9 kamili mchana.
Yeah.
Mbungi itaanza katika uwanja huu. Karibu sana na chao.
Haya, asante sana. Tunawakaribisha sana.
Aya.